Kumbuka kwamba binti ni mtoto mdogo, msichana mdogo ambaye amepata nafasi nzuri, ambaye leo hii hata siku mbili haijafika anaanza kuchafuliwa. Hii ndio inavyoonekana namna gani ambayo mitandao ya kijamii inatumika katika namna mbaya. Sisi kama kamati ya Miss Tanzania tumeiona, na sasa hivi tunachofanya ni kujipanga kuona kwamba mambo kama haya tunayafuatilia na ikibidi kuyachukulia hatua za kisheria. Ni kwa sababu kwamba taarifa zote ambazo zinatoka si taarifa sahihi. Mrembo Miss Tanzania ana taarifa zake ambazo zimejazwa katika fomu za kujiandikisha, na fomu hizi zimethibitishwa na zimepelekwa katika Baraza la Sanaa la Taifa zikieleza umri wake, ikieleza elimu yake, ikielezwa pamoja na mambo mengine kuhusiana na uraia wake. Hii yote zipo katika kumbukumbu zetu. Sasa unapozungumza elimu yake ya chuo kikuu, kitu ambacho sicho, sasa ni mambo kidogo ya kuchekesha kidogo, lakini nia na madhumuni ya taarifa hizi ni kumchafulia tu. Sasa sisi kama kamati tunaona kwamba ni nia mbaya ya kutuchafulia. Kwa hiyo tunafanya kila inawezekana kuona kwamba tunatumia utaratibu wa kuona kwamba tunalichukulia hatua za kisheria hili jambo. Kwa hiyo tumejipanga, na kwa namna nyingine ambayo tunaona inafaa ni kuanza kuwaambia hawa wote wanaofanya mambo haya kwamba waache mara moja, kwa sababu Miss Tanzania ya sasa sio Miss Tanzania ile ambayo miaka yote tunakuwa tunakaa kimya. Hapana, sasa hivi tuko serious na hatutakuwa tayari kuchafuliwa kwa namna nyingine yoyote ile. Nafikiri katika fomu ambazo tulikuwa nazo, yeye msichana amemaliza fomu kidato cha 4 mwaka jana, na ameeleza katika fomu zake kwamba anategemea kujiunga na chuo. Unaposema kwamba unategemea kujiunga na chuo, sio maana yake kwamba umemaliza chuo au una degree. Sasa si vibaya kusema kwamba nina mategemeo ya kuendelea na kujiendeleza na kuanza na chuo. Sasa masomo ya chuo yanaweza kawa ni ya certificate, yanaweza kawa ni ya degree, sasa au diploma. Sasa vitu kama hivi uwezo ukawa unafanya uamuzi wewe ambaye unasikia. Lakini sisi ambao tunafahamu ni kwamba amemaliza kidato cha 4 na anatarajia kujiunga na elimu ya chuo. Kwa hiyo nafikiri taarifa kamili ni hiyo.
Okay. Labda mwisho, nyie kama kamati ya maandalizi ya Miss Tanzania imewaharibia kwa kiasi gani?
Sisi kwa kweli haijatuharibia, kwa sababu ni mambo ya ambayo tumezoeleka ya kuzungumza vitu ambavyo havina tija. Kikubwa zaidi ambacho tunasema ni kwamba kuambia tu wananchi kwamba sasa hivi tusaidiane na kamati ya Miss Tanzania kuona tunafanya nini katika mashindano ya dunia. Binti amefanikiwa, tusimvunje nguvu kwa kuanza kuzusha mambo ambayo kwa kweli ni katika kumuumiza, kwa sababu bado ni kijana, mtoto msichana mdogo, ana umri wa miaka 18 na anahitaji mapenzi, anahitaji watu support kutoka kwa Watanzania na kujaribu kumsaidia, lakini sio badala ya kumbomoa. Kumbomoa kusaidii, maana ni kwamba unamharibia, kwa sababu hata fikra zile za kuona kwamba yale ya msingi ambayo atakiwa yafanya sasa inakuwa ni yanamuia vigumu, anaanza kuwa mwoga. Lakini sisi tunataka kuambia tu kwamba tutashirikiana naye kuhakikisha kwamba haya mambo mengine ambayo yanazuka tunayashughulikia mara moja.